إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله عز وجل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ndugu Islam, hakika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ni nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kuwa mkijaribu kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kudhibiti idadi yake kwa wingi wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maana ndugu Islam, neema yoyote ambayo kwamba na khairi yoyote ambayo kwamba tupo nayo bila shaka toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yoyote ambayo kwamba mpo nayo, basi neema kama hiyo yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewajalia neema kama hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaruzuku na neema kama hiyo. Kwa hivyo ndugu Islam, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ni nyingi na ni chungu nzima. Na miongoni mwa neema nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali katika neema tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neematul amn, ni neema ya amani na usalama. Ahlul ilm rahimahumullah wakielezea neematul amn, neema ya amani na usalama, wanasema rahimahumullah, al-amnu ni'matun min ajal wa akhtari wa a'zami ni'am. Usalama na amani ni neema, na katika neema tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, neematul amn, neema ya amani na usalama. Kadhalika pia vile vile wanasema rahimahumullah, wa inda ahli alilm wa dhawi aluqul annahu laysa ba'da al-iman ni'matun a'zamu min ni'mati al-amn yamunnu biha Allahu 'ala al-awtan wal-buldan wal-insan. Wanachuoni na watu wenye akili katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaonelea na kusema kuwa annahu laysa ba'da al-iman, kuwa hakuna baada ya iman, hakuna baada ya neema ya iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia iman na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa miongoni mwa Waislamu. Baada ya neema hii ya iman na Uislamu, basi hamna neema ambayo kwamba ni kubwa. Annahu laysa ba'da al-iman ni'matun a'zamu min ni'mati al-amn, Hakuna neema kubwa baada ya imani na neema ya Uislamu zaidi ya neema ya usalama. Yamunnu biha Allahu ala al-awtan wal buldan wal insan, usalama ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwajalia pia vile vile na kuwekea, kuyajalia miji na kuwajalia watu na kuzijalia nchi mbalimbali na usalama na amani. Hii ni neema kubwa sana katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini al-amn, amani, isiwe ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wa ta'ala mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbuka pale aliposema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Rabbi ij'al hadha albalada aminan, ewe Mola wangu mlezi ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarat, na pia vile vile waruzuku wakazi wa mji huu kutokamana na matunda na riziki mbalimbali na vinywaji mbalimbali na vyakula mbalimbali. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale ambao kwamba wameamini miongoni mwao wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aonesha utukufu na umuhimu wa amani, kuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala aujalie mji wa Makka kuwa ni mji wenye amani, ni mji wenye usalama, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku watu wake na vyakula mbalimbali na vinywaji mbalimbali na matunda mbalimbali, hasa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaiamini siku ya mwisho. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala akielezea neema ya amani na akiwakumbusha Makureish asema, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Awaambia Makureish basi wamuabudu Mola mlezi wa nyumba hii, Mola mlezi wa Al-Kaaba, ambaye kwamba amewajalia usalama, ama ambaye kwamba amewalisha wakati wa njaa, akawajalia riziki na akawepesishia njia za kupata riziki wakati wa njaa na wakati wa ukame. Wa amanahum min khawf, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia usalama na amani kutokamana na khauf. Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah akiitafsiri aya hii ama aya hizi mbili, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, asema faraghadu rizqi wal amnu min al makhawif min akbari an-ni'am ad-dunyawiyyati almujibati li shukri llahi azza wa jal. Faraghadu rizqi, ukunjufu katika riziki, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafungulia viumbe vyake katika riziki, kuwafungulia katika vyakula na katika vinywaji. Wal amnu min al makhawif, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia waja wake na viumbe vyake amani na usalama kutokamana na hofu. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia amani na usalama. Min akbari ni'ami dunyawiyya, ni katika neema kubwa za kidunia, wingi wa riziki na ukunjufu katika riziki, katika vyakula na katika vinywaji. Kadhalika pia vile vile na amani na usalama kutokamana na hofu, kutokamana na matatizo, ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, almujibati li shukri llahi azza wa jalla. Neema kama hizi ambazo kwamba zawajibisha wanadamu na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha yeye katika ibada. Kwa hivyo ndugu Waislam, amani na usalama ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna budi juu ya kila mmoja katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii. Kadhalika pia vile vile kumpokesha Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake kwa ajili ya neema kama hii. Falyabudu rabb hadha albayt Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, katika yale yenye kuonesha utukufu na umuhimu wa neema ya amani, an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa 'indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya. Rawahu at-Tirmidhi. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyopokea as-sahabi al-jalil Abi Darda radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea ndani yake utukufu na neema kubwa ya jambo la amani na umuhimu wake, asema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yeyote miongoni mwenu nyinyi ambaye kwamba atapambazukiwa na usubuhi akaamka na kuingia katika usubuhi hali ya kuwa aminan fi sirbi, ni mwenye amani na usalama wake. Fi sirbi, ahlul ilm wasema fi sirbi makusudio yake ni fi beiti, ameamka hali ya kuwa yuko na usalama na yuko na amani katika nyumba yake. Na pia vile vile wengine katika wanachuoni wasema fi sirbi fi turuqi, katika njia zake za kuelekea kazini na katika njia zake za kuelekea katika mihangaiko yake na kuelekea msikitini na kuelekea katika sehemu mbalimbali ambazo kwamba zina maslaha na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ataamka na ataingililiwa na usubuhi hali ya kuwa ana amani katika nyumba yake na katika njia zake za kuelekea kazini, na pia vile vile kuna usalama na amani katika familia yake. Kadhalika pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema muafan fi jasadi, pia vile vile akaamka hali ya kuwa na afya, ni mzima katika kiwiliwili chake, yuko mbali na maradhi na mbali na ugonjwa. Wa indahu qutu yaumi, na pia vile vile ana chakula cha siku yake ile. Basi mtu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fakaannama hizat lahu dunya, ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote mbele ya macho yake. Ina maana mtu kama huyu ni mtu ambaye kwamba amepata saada ya hapa duniani, ataishi katika furaha na ataishi katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii, jambo la kwanza katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametanguliza jambo la usalama na amani. Akasema man asbaha minkum aminan fi sirbi, akatanguliza jambo la usalama na jambo la amani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hadithi hii iko wazi kuonesha utukufu wa amani na utukufu wa usalama na neema kubwa hii katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ni'matul amn wa salama. Wanasema ahlul ilm rahimahumullah, al-amnu ni'matun uzma wa minnatun kubra, kuwa amani na usalama ni neema kubwa na ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba huwanemesha viumbe vyake na waja wake. Al-amnu ni'matun uzma wa minnatun kubra la yudriku qimatahu wa la yastashiru ahamiyatahu illa. Wanachuoni wasema kuwa neema ya amani na neema ya usalama ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yudriku qimatahu, hakuna anayetambua utukufu wake na ukubwa wake. Wala yastashiru ahamiyatahu, na pia vile vile hakuna mwenye kujua na kuhisi utukufu wa amani na neema kubwa ya amani, illa man tajarra ghussat alhirmani minhu, isipokuwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuonja na mtihani wa kuikosa neema hii ya usalama na amani. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, neema ya usalama na amani ni neema kubwa, na hakuna mwenye kuitambua neema hii na ukubwa wa neema hii Isipokuwa yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuonja katika kule kumnyima neema hii na kule kumpa mtihani wa dhiki na matatizo na hofu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya usalama na amani. Pia vile vile tuchunge chochote ambacho kwamba kitaenda kinyume na neema hii, chochote ambacho kwamba itakuwa ni sababu ya kuiondosha amani na kuleta matatizo na kuleta dhiki na kuleta hofu kwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika neema hii ya usalama na amani ni neema kubwa. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hii, tuichunge neema kama hii, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe neema hii juu yetu sisi, na tufanye chochote katika yale ambayo kwamba yatachangia katika kule kuithibitisha neema hii ya usalama na amani. Na pia vile vile tujiweke mbali na jambo lolote ambalo kwamba itakuwa ni sababu ya kuiondoa neema hii ya usalama na amani. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema, wa ita'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa mnapozishukuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atawazidishia katika neema zake, na mnapozikufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaadhibu kwa kule kuwapokonya neema kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa juu yetu sisi ni neema ya usalama na amani. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Waislamu na viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuichunga neema kama hii na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuidumisha neema hii, na pia vile vile kujiweka mbali na jambo lolote itakuwa ni sababu ya kuiondoa neema kama hii katika matendo na katika maneno. Lolote ambalo kwamba wajua ni sababu ya kuondoa amani, ndugu Muislamu, jiweke nalo mbali. Ndugu Muislamu, achana na jambo kama hilo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, neema ya amani ni neema kubwa, lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hii. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe neema hii ya amani na ajalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani, na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe dhiki na matatizo katika nchi hii, na pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala uongoze viongozi wa nchi hii, kadhalika pia vile vile auongoze na viongozi wa Uislamu katika nchi mbalimbali na kuwajalia amani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam.